Kweli nilifanya hivyo, nikaingia mlimani, nikaomba maombi yangu. Wakati siku ya kwanza nimeanza maombi, nikajua kama kuna mtu ananisemesha kwamba watu wanaoenda mlimani wanakuwa na maombi yao wanayaandika. Hebu andika na yao maombi yako ambayo imekufanya leo uanze kufunga, unamwambia Mungu akutendee. Sikumshirikisha mtu yeyote, nikaingia ndani, nikafunga mlango, nikachukua karatasi na kalamu, nikaandika maombi yangu 12. Katika yale maombi 12 niliyoandika, Mwenyezi Mungu amenijibu lile ombi la kwanza. Niliomba kwamba nipate kazi ya
Makofi na vigelegele kwa Bwana. Amepata kazi, sema amen. Alafu angalia jinsi ambavyo Roho Mtakatifu ni mzuri. Hata kule mlimani tulisema, katika mafundisho tulisema andika yawe wazi, andika, anataka uandike. Kumbe na yeye huko anaambiwa andika, na yeye akaandika. Watu wengi waliandika. Wakati tunaomba mtu ameandika, yuko tu rapo sheketa ladusa ameandika. Sema tena amina. Sema tena amen. Kwa hiyo ndio maana katika ulimwengu wa roho ni karibu sana. Kile ambacho umefanya kimekuwa hicho hicho. Piga Yesu makofi.
Kwa katika ndoto nikaota nimekutana na Yesu amevaa mavazi, amejifunika, ni mweupe anang'aa. Nikasema huyu ni Yesu. Akaniambia ndio. Nikamwambia naomba unibariki. Akaniambia ndio, nimekuja kuibariki mikono yako. Nikaa nimenyoosha mikono yangu hivi, na yeye akaweka mikono yake, akaniambia nimeshaibariki mikono yako.
Makofi na vigelegele kwa Bwana. Subiri kidogo. Unajua, kwa mfano ukiwa kwenye ndoto unaweza ukaota ndoto fulani, alafu kwenye ufahamu wako ukiwa kwenye ndoto ukaambiwa huyu ni fulani, au hisia zako zikakwambia huyu ni fulani. Hisia zinapokuambia huyu ni fulani ukiwa kwenye ndoto ndio hivyo hivyo. Sema amina. Kwa hiyo akaambiwa mimi ni Yesu, huyu ni Yesu huyu. Manake ni Yesu kabisa. Kwa nini? Kwa sababu huyu vita yake kubwa ilikuwa ni kwa habari ya mikono, uchumi. Sema tena amina. Lakini pia ukizingatia katika shuhuda zake, huyu ni shuhuda ambazo ametoka upande huu kwenda upande huu. Kwa hiyo kuna watu wengine lazima Mungu ajifunue kwao, na wewe Mungu atajifunua kwako. Sema amina. Na kuna mtu mwingine Mungu amejifunua kwake lakini hachukulii maanani. Sema amina. Ndio maana kuna mtu mwingine jambo dogo anaweza akashuhudia ukasema, ah, sasa unaye hilo tu anashuhudia, kwake ni kubwa sana. Na usipokuwa mwaminifu kwa madogo, hata kwa makubwa huwezi kuwa mwaminifu. Mungu anakupima kwa madogo ili kwa makubwa akuinue zaidi. Sema tena amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Maliza.